Lakini siku ya Jumatano ni siku ya mapumziko ambayo serikali yetu imetangaza kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo basi, mwana Simba, ukiamka Jumatano unakwenda kupiga kura kumchagua kiongozi wako wa serikali za mitaa. Kwa hapa studio unakwenda kupiga kura kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Ukimaliza zoezi la kupiga kura, njoo Benjamin Mkapa uungane na wanasimba wenzio kwenda kuishangilia Simba yetu. Hivyo basi, kila mwanasimba anatakiwa kutambua ya kwamba Jumatano ana kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza ni kushiriki kikamilifu kupiga kura ya kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Ukishamaliza tu safari moja kwa moja Benjamin Mkapa kwenda kwenye kazi ya pili, kazi ya kumshangilia mnyama, kazi ya kwenda kupata raha na burudani za mnyama. Hivyo kila mwanasimba atambue ya kwamba anao wajibu mkubwa wa kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kumchagua kiongozi ambaye yeye anaona anafaa atamletea maendeleo kwenye mtaa wake. Lakini baada ya hapo tunakutana wanasimba wote, tunakutana Benjamin Mkapa, tunakwenda kuishangilia Simba yetu. Ndugu zanguni, malengo yetu ni kufanya vizuri msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Na ili ufanye vizuri manake lazima uanze vizuri. Na ili kuanza vizuri manake lazima tushinde mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Bravos do Maquis. Na lazima tutambue ya kwamba hakuna mechi nyepesi kwenye hatua ya makundi. Mechi hii ni ngumu, mechi hii inahitaji umoja, inahitaji nguvu, inahitaji support, inahitaji ushiriki wa kila mwana Simba. Kila mwana Simba anatakiwa kushiriki kuhakikisha kwamba Simba yake inapata ushindi. Kwa hiyo ndugu zanguni wanatemeke, msituangushe. Bila nyinyi Benjamin Mkapa haijai, sababu nyinyi ndio mko wengi, lakini kama haitoshi nyie ndio mpo karibu zaidi na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo jitahidini kadri mtakavyojitahidi, mje Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Katibu yuko hapa wa Simba Studio, hakikisha unafanya hamasa kwa mashabiki wenzako, unafanya hamasa kwa wanachama wako, unawahamasisha, unawashirikisha, unafanya kila linalowezekana kuhakikisha ya kwamba siku ya Jumatano kila mwana Simba wa Stereo anakuja Benjamin Mkapa siku hiyo. Itakuwa ni aibu, ni fedheha, mwana Stereo huko hapa, alafu kuna mtu anatoka Mwanza anakuja Benjamin Mkapa, wewe uko hapa hapa Stereo hauendi Benjamin Mkapa. Kuna mtu anatoka Chanika ndani ndani huko Homboza anakuja Benjamin Mkapa, wewe mtu wa Temeke umenyuti tu, unaangalia kwenye TV ama unasikiliza kwenye redio. Inapendeza, na tunachokihitaji ni kuona kila mwana Simba anafunga safari anakuja Benjamin Mkapa. Kauli mbiu yetu Simba ni nguvu moja, na nguvu moja manake kila mtu ashiriki kwenye jambo letu. Tunachokitaka siku ya Jumatano, ndugu zanguni, ni kuandika historia ya kupata ushindi mkubwa kwenye hatua ya makundi na kumfanyia ubaya ubwela mpinzani wetu Bravos kutoka Angola.
Kumnyonyoa.
Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kutusikiliza, asanteni sana kwa kutupokea, na tunawasubiri Jumatano Benjamin Mkapa. Asanteni sana.